Yes, bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu siku zote tunasema Tech in Swahili. Leo hapa ni Johari Rotana ambapo palikuwa na ni utambulisho eh?
Yes, utambulisho wa ubia.
Ubia, ambapo ni ubia kati ya UNDP, Funguo Program, Costech na Vodacom wanaleta Innovation Week ambayo itakuja ni April, mwezi Mei.
UNDP, Vodacom, yes. Vodacom, yes. Mwezi Mei. Mwezi Mei kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16.
Okay, so sawa. Sasa niko na Aneth Kanora, huyu ni head wa
Aneth Kanora, mkuu wa uhusiano na vyombo vya habari.
mkuu wa uhusiano na vyombo vya habari kutoka Vodacom. Anet, mtu anaposikia Innovation Week ni nini? Mimi naelewa kuna mtu ambaye ni Mtanzania kijana, ukishamwambia Innovation Week inakuja mwezi Mei, Innovation Week ni nini na nini ambacho kinaenda kufanyika?
Okay. So Innovation Week ni jukwaa ambalo linaleta pamoja wabunifu mbalimbali, linaleta pia serikali na wadau mbalimbali wa sekta nzima ya ubunifu na teknolojia ili kupeleka mbele ubunifu hapa nchini Tanzania.
Okay. Okay.
Innovation Week imekuwa Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 na imeanzishwa kama ulivyosema awali na Funguo Innovation Program ambayo iko chini ya UNDP.
Ndio. UNDP.
Na lengo lao kubwa ni kusupport, kuchochea ubunifu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa miaka hii kinachofanyika ndani ya juma lile pale au ndani ya wiki ile moja ni kwamba kunakuwa kunaleta wabunifu mbalimbali waweze kushowcase au kuonyesha bidhaa zao na bunifu zao mbalimbali, lakini wanapata nafasi ya kukutana na watu ambao wanaweza kuwa ni wateja, wanaweza kuwa ni wawekezaji, lakini vile vile inaleta wadau wa serikali, kwa sababu unasema ili kuweza kuchochea ubunifu nchini Tanzania kuna mchango mkubwa wa serikali, kuweza kuwa kuna sheria zimewekwa ambazo ni endelevu, sheria ambazo ni rafiki au mazingira rafiki ya ubunifu kuweza kuendelea nchini Tanzania. Lakini vile vile inaleta mashirika binafsi kama sisi ambao kwa namna moja au nyingine tunashiriki katika sekta ya ubunifu. Sisi Vodacom kama kampuni ya mawasiliano na teknolojia ni wadau katika Innovation Week na tumekuwa wadau kwa miaka 6 ambao walivyoanza kabisa mwanzoni na kwa tulikuja tukawashika mkono, ilikuwa ni taasisi ya kwanza au kampuni ya kwanza binafsi kuwashika mkono na kuweza kuipeleka Innovation Week kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ukifikiria Innovation Week, fikiria kwamba hii ni jukwaa linaloleta wabunifu mbalimbali, linaleta wawekezaji, linawapenda wana teknolojia, linaleta pia wananchi pamoja na wadau wa serikali, wadau wa maendeleo na teknolojia katika sehemu moja kwa wiki moja. Tuna jinsi gani tunaweza tukapeleka ili eneo zima la teknolojia na ubunifu Tanzania kuipeleka mbele zaidi, tuweze kuwa competitive zaidi na kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana.
Okay. Na katika hii tunawaleta wabunifu pamoja, haijalishi ni mbunifu wa kitu gani.
Yes. So Innovation Week wao wanaangalia ubunifu, inataka mbunifu wa vitu mbalimbali.
Okay.
Yeah? Kwa hiyo ubunifu, unajua kwa watu wengi wamezoea kwamba ubunifu lazima kuwe kuna teknolojia, lakini kuna vitu vingine unaweza ukabuni havina teknolojia, ingawa teknolojia ni chachu ya ubunifu.
Ndio ambayo inabeba, ina cover kwenye kiwango kikubwa sana.
Kiwango kikubwa. Na ukiangalia kwamba Innovation Week wao wamekuwa wakiangalia ubunifu kwa mapana yake. Sisi mwaka jana kama Vodacom tulianzisha hii asset inaitwa Future Ready Summit, ambapo Future Ready tunaangalia kwa kikubwa sana teknolojia, jinsi gani teknolojia inakuwa ina play a central role katika kuwezesha ubunifu.
Okay. Ndio.
Yeah? Kwa ukitujumlisha sisi tuna focus kwenye teknolojia. UNDP wanaangalia ubunifu kwa mapana yake, lakini vitu vingi tunajua kukutana kwa pamoja, kwa sababu unasema kwamba tunaenda katika uchumi wa kidijitali, si ndio?
Ndio.
Uchumi wa kidijitali unahitaji teknolojia, unahitaji, huwezi kusema na uchumi wa kidijitali kama hauna connectivity, hauna internet. Na sisi kama kampuni ya teknolojia na mawasiliano ni moja ya kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani tutafanya hii teknolojia au tutafanya mawasiliano na internet inawafikia watu mbali zaidi, inaweza kuwa affordable, inaweza watu wanaweza wakaimudu, Na jinsi gani tunaweza tukasupport vijana waweze kuendelea kukuza teknolojia zao. Kwa hiyo ukiangalia Innovation Week ambao wanaangalia ubunifu kwa mapana yake, sisi tumejikita zaidi kwenye teknolojia. Kwa hiyo ni vitu viwili vimekuja kwa pamoja, vinaleta kitu ambacho kizuri zaidi na ni kikubwa zaidi.
Nataka uongee wewe kama Vodacom, sawa?
Yes.
Mmechip in kwa sababu I'm sure ipo sababu. Nini ambacho mnafanya baada ya kuwa wale wabunifu tayari wako pale, wameshaonyesha kitu gani ambacho wamekibuni? Nini baada ya hapo kwa nyinyi Vodacom?
Okay. Kwa kabla niseme kwamba watu kuonyesha bunifu zao ni mojawapo ya kinachoendelea ndani ya Innovation Week.
Ndio.
Lakini Innovation Week inaleta mkusanyiko pia wa mawazo, mkusanyiko kujadili sera, Kujadili, kuangalia nchi nyingine zinafanya nini. Kwa mfano kama mwaka huu tutasema kwamba tunataka kuwa wabunifu kama Tanzania, lakini mfano Egypt wanafanya nini katika eneo hili, Afrika Kusini wanafanya nini katika eneo hili. Kwa hiyo tutaleta ile mifano toka nchi nyingine iweze kutusaidia kuona kwamba like tunapoendelea na ubunifu wetu, tunapoendelea kuembrace teknolojia, wengine wanafanya nini na sisi kuiga mifano hiyo kwenda mbele zaidi kama taifa. Kwa hiyo kuna mbali zaidi ya kushowcase zile bunifu, kutakuwa kuna TED Talk tuseme, kutakuwa kuna technology showcase, kutakuwa kuna panel discussions, kwa mambo yatakuwa chungu mzima ambayo yanaendelea kutokea.
Okay.
Lakini nikija kwenye swali lako la sisi kama Vodacom tunafanya nini haswa? Kupitia programu yetu ya Vodacom Digital Accelerator tumekuwa tukisupport startups ambao wanajihusisha katika bunifu za kiteknolojia. Na sasa hivi tunaelekea katika msimu wa 4. Tulianza mwaka 2019, tumekuwa tukisupport vijana ambao ni wabunifu. Tunawachukua tunaweka katika kitu kinaitwa acceleration, kwamba tayari una product yako umeshaianzisha, una mradi wako umeshauanzisha, sisi tunakuja kukusupport jinsi gani unaweza ukauboresha, jinsi gani unaweza ukapata access ya masoko, access ya mitaji, jinsi gani unaweza ukajibrand na kujimarket na kujiposition vizuri zaidi. So tunakuwa tunafanya hizo kwa support wabunifu. Mwaka jana katika Future Ready Summit pia tulifanya kitu kama hichi, ambapo tulileta pamoja wabunifu au hizi startups tuseme 25, zikakaa wiki nzima kupitia kitu kinaitwa ni design bootcamp. Wakaweza kujifunza jinsi ya ku perfect products zao, jinsi ya kupitch products zao ili waweze kuwa more attractive kwa wawekezaji. Baada ya pale kwa kuna judging phase ikatokea na startup 7 zikawa zimefuzu kwenda stage ya pili. Sasa hizo startup mbili, hizo 7 ndio tukaendelea nao katika ile ambayo nimesema sasa ni kuwapa more mentoring, more access ya kwenda kujionea wengine wanafanya nini, na walipata nafasi hata ya kusafiri kwenda nchini China mwaka jana, ambapo wakaenda kuona bunifu na kampuni kubwa za kibunifu zinafanya nini. Ilikuwa katika kuwafungulia zile opportunity. Walivyorudi zile startup 7 zikaenda pia zikapitch. Kuna siku sasa kwa vile wanashindana kupata sasa washindi, wakapatikana washindi watatu ambao ndo wamekuwa ndo katika msimu wa tatu ndo walikuwa washindi wa pale, wakapata pia fursa ya kwenda Marekani, ambao pia waliweza kwenda kujionea katika ulimwengu ule wengine wanafanya nini katika mambo ya kibunifu, teknolojia gani zinafanyika, lakini pia wanapata muda wa kukutana na wawekezaji. Kwa hiyo sisi kama Vodacom pia tunafungua fursa kwa ajili ya vijana. Nimeongelea tu program moja ya Vodacom Digital Accelerator, lakini pia tuna program nyingine inaitwa Code Like a Girl. Tunasema kwa Code Like a Girl, coding, so Code Like a Girl.
Inaitwa Kodi.
So hii mahususi kwa watoto wa kike wa umri kati ya miaka 13 kwa 18.
Ah, okay. Okay. Okay.
Katika programu hii wanapata wiki nzima ambayo wanafanya training ya coding. Yaani mtoto anaweza akatoka hajawahi kushika kompyuta, hajawahi kuiona, lakini by the end of ile wiki moja anatengeneza website yake mwenyewe.
Okay.
Yeah? So tumekuwa tukifanya hii program kwa muda mrefu kwa kushirikiana na D-Lab, na mpaka sasa hivi watoto wa kike zaidi ya 3,000 wamepita katika program hii hapa, na tunaendelea kuifanya tukisema kwamba ili tuweze kwenda katika ile ulimwengu wa kiteknolojia tunaotaka, digital society, mapinduzi ya kidijitali, inabidi pia tusiwache watoto wa kike nyuma. Na tukiwapa haya mafunzo tunawapa chachu ya kufanya masomo. Ndio ili uweze kufanya kazi katika teknolojia, kuna yale masomo ambayo tunapenda kuyakimbia, hisabati, sijui physics, chemistry, ehe, you know.
Hisabati, physics, yeah, chemistry, yeah.
Sasa tunasema haya masomo ya sayansi na teknolojia ili uweze kumpa mtoto chachu, ukimpa hizi training ukamuexpose kwamba unajua kuna vitu kama hivi unaweza ukavifanya, ina maana inaenda kumpropel anapoenda hata shule akaweza kufanya yale masomo, kwa sababu anajua kule mbeleni kuna vitu gani vinaviko kwa ajili yake. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya program hii kusupport watoto wa kike, na pia hii Code Like a Girl Bootcamp itakuwa ni mojawapo ya program ambazo zitafanyika pia katika kipindi cha Future Ready Summit. Nimeongelea Vodacom Digital Accelerator pia na yenyewe kipindi cha Innovation Week na Future Ready Summit mwezi Mei, na vyenyewe pia vitakuwepo.
Okay, sawa. Tumalizie. Future Ready Summit ni program ambayo inajitegemea ama ni vitu ambavyo vinaenda sambamba na Innovation Week?
Aha. So Future Ready Summit ni event ya kujitegemea.
Inajitegemea.
Ilianzishwa na Vodacom mwaka jana kwa kuona kwamba kulikuwa kuna haja ya kuleta wadau wa teknolojia pamoja, kuona jinsi gani tunapeleka mbele teknolojia nchini, lakini pia sio nchini, tuweze kupata pia na ujuzi na ubobevu wa wengine kutoka nje ya nchi. Ndio maana tulianzisha na Future Ready Summit. Kwa mwaka jana ulikuwa ni mwaka wetu wa kwanza, na tunapoendelea mwaka huu kwenda mwaka wetu huu wa pili, ndio tumekuja kuungana nguvu na Innovation Week kwamba Innovation Week itaendelea, lakini sababu kama nilivyosema mwanzo, Innovation Week ni jukwaa ambayo inaleta event mbalimbali, wadau mbalimbali. Kwa hiyo Future Ready Summit katika mwaka huu itakuwa ndio leading event, au wanasema headline event ya Innovation Week 2025.
Okay, nimesha hapo event ndani ya event nimeshapata concept yako.
Event ndani ya event. Yes. Yeah.
Cha mwisho kumalizia, mimi ni mbunifu, sawa, nataka nishiriki katika Innovation Week ambayo inakuja na natumia njia gani kwa ajili ya kuja kushow ubunifu wangu? Je, natakiwa nijisajili? Kuna utaratibu maalum?
ama inakuwaje?
Sawa, vizuri kabisa. Kwanza kuna wale wabunifu ambao tayari wako chini ya Funguo Innovation Program ya UNDP, wenyewe wanakuwa wana nafasi kwamba karibu uweze kuonyesha ubunifu wako.
Okay.
Sasa ni mtu amue mimi nataka au la.
Okay.
Lakini tunasema kuna wabunifu wengine mbali zaidi ya hapo. Na kwa sasa hivi mtu akienda kwenye website ya Innovation Week ambayo ni www.innovationweektanzania.org, atakuta pale kuna link. Ile link inamruhusu kwenda kujisajili, kuonyesha kwamba interest yake, mimi ningependa kuwa part ya Innovation Week mwaka huu. Kwa hiyo inawezekana kwamba unataka kujisajili kwa sababu wewe unataka kuja kuhost event yako.
Okay.
Unaweza pia unataka kuja kuhost event yako. Kwa mimi na product yangu nikifanyia kazi, nataka nitumie ile kipindi cha Innovation Week ndo niweze kulaunch hii product yangu, au ningependa kuja kufanya showcase, au ningependa tu nije kuwa ni mshirika au niwe ni mzungumzaji.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na kile unachotaka kukifanya, ukitembelea website ya Innovation Week Tanzania utakuta pale kuna link na kuruhusu uende ukajaze form ambayo ni expression of interest, na hii itakuwa iko wazi kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwezi Mei, ambapo sasa tutachukua wale ambao wamejisajili kwa ajili ya kwenda kushiriki katika Innovation Week ya mwaka huu.
Okay, sawa. Na tayari nimeshajisajili, kila kitu nimefanikiwa, nimepita, ninayo nafasi ya kuja kuonyesha ubunifu wangu. Mtu anatamani kufahamu siku hiyo ya ubunifu ya innovation, kwa sababu itakuwa ni wiki nzima, anaonyesha kwa staili gani?
Yes.
Anapata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa na kuelezea, ama itakuwa ni staili gani?
Okay, kama nilivyosema kuna nafasi mbalimbali. Unaweza kusema mimi labda tuna bunifu zangu au na products zangu nimeshazibuni, ningependa nipate sehemu, nipate booth, niviweke pale watu waje wavione.
Na ukiona, okay.
Au labda nitakuwa na vitu vyangu mtu anaweza akaja akapama.
Kwa hiyo it's like kama vile Sabasaba tuseme.
Ehe, nataka kufanya maonyesho ni mojawapo. Lakini sasa mimi nataka nipate fursa ya kuongelea kitu fulani, au nataka nishiriki katika session fulani ambayo nyewe mtakuwa nayo ili niweze kushare ubunifu wangu. Au mimi nataka nifanye, jamani, watu nipe kichumba fulani watu waweze kuja waka experience teknolojia yangu au ubunifu wangu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akashiriki. Kwa ukienda pale kwenye fomu ukajaza yale maelezo yako, utaweka information yote, sisi tutajua kabisa kwamba wewe kama Snashtz unakuwa na interest gani na jinsi gani tunaweza tukakuweka katika ile part, kwa sababu ratiba tuseme iko wazi na tunaenda kuijaza hii ratiba kwa hawa watu ambao wanakuja kuonyesha interest, kupartner, ku co-host events au kufanya vitu mbalimbali katika kipindi hiki cha Innovation Week.
Okay. Bwana, kama ambavyo umemsikia madam, kitu ambacho amekizungumza, Innovation Week inakuja ambapo Vodacom wameteam up pamoja na Costech pamoja na UNDP. Sasa ni time yako Mtanzania, kijana, hiyo ni mwanamke, mwanaume, umri kuanzia miaka 18
Umri wowote, kwa sababu ubunifu unaweza hata ni kama una ubunifu na unaweza ukawa kama ni mtoto unakuwa na guardian atakusupervise, haina shida, unakaribishwa.
eh? Hata mtoto, hata kama ni mtoto na mzazi wako ameona kwamba una kitu, nafasi yako ndio hii hapa kuja kuonyesha kile ambacho uko nacho, Tanzania iweze kuona na sio kuona tu, kuweza kupata connection, kuhakikisha kwamba kile ambacho uko nacho kinapata nafasi ya kuvuka mipaka zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Till next time.